Waislam, jambo la tatu, Allah tabaraka wa taala ametukanya, akatukemea, akatuonya tusipende wasiokuwa Waislamu. Lakini hapa nataka nibainishe jambo kwa akili zetu finyo na ufahamu wetu mchache umepelekea watu wakadhania kule sisi kuamrishwa tusiwapende wasiokuwa Waislamu ni kuwadhulumu. La, kule sisi kuambiwa tusiwapende wasiokuwa Waislamu ni kuwafanyia mambo mabaya na kukeuka mipaka, kuwadhulumu, kuwapiga, kuwaibia. Ati hiyo ndo alama ya kukosa kuwapenda. Hii ni ufahamu wa kihuni na ufahamu wa kimaskani. Lakini ukirudi katika Qur'an, huyo uliambiwa usimpende ndio yule ambaye kwamba Allah amekuruhusu pia umuoe, kwa sababu utasema Mayahudi na Manasara tumeruhusiwa kuwaoa. Sasa vipi hapa inakuwaje? Eleweni ya kuwa kukosa kumpenda mtu si lazima umfanyie maovu mtu, bali waweza kuwa haumpendi mtu na unatakiwa umfanyie matendo mema mtu. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an Suratul Mumtahina amesoma aya mbili zilizotuweka wazi kwamba waweza usimpende mtu na umfanyie mema mtu. Allah akasema, la yanhaakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sisi tumeamrishwa tusimpende yeyote asiyekuwa Muislamu, lakini angalia Allah anasemaje, sijawakatazeni kwa wale ambao kwamba si Waislamu, lakini hawajawapigeni vita, hawajawatoeni makazini mwenu, hawajawafanyieni maovu yoyote. Sijawakataza mimi musiwafanyie mema, nilichowakataza musiwapende, lakini mema wafanyieni, uadilifu wafanyieni. Tabia yako mzuri ndio itamfanya asiyekuwa Muislamu kesho kusilimu, lakini tabia zetu mbaya ndio ziliwafanya wasiokuwa Waislamu kufanya mgomo wasisilimu, kwa sababu wao wana ufahamu mchache, wamehukumu Uislamu na Waislamu wakasahau Waislamu waweza kuwa na dosari, lakini Uislamu hauna dosari. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alkafirina awliyaa min duni almu'minin, enyi mlioamini msiwafanye makafiri ndio vipenzi vyenu mkawaacha waumini. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, hivi nyinyi mwataka kumjalia Allah hoja iliyokuwa wazi kwenu nyinyi, kule nyinyi kuwapenda wasiokuwa waumini ikawa kweli ni hoja ya wazi kwamba nyinyi ni waovu. Kule kukosa kumpenda mu'min mwenzako na kumpenda asiyekuwa mu'min bila shaka ni dalili tosha ya kuonesha sisi ni waovu. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya, enyi mulioamini msiwafanye wale waliofanya dini yenu ni upuuzi na mchezo. Waislamu watu wanaelewa kwamba Uislamu ni dini ya upuuzi na mchezo, na pale tulipoweka michezo mwingi ndani ya Uislamu ndio waliweza kupata hoja kubwa kwamba Uislamu ni dini ya mchezo, kwa sababu alhamdulillah tunaona Waislamu wenzetu wako na midundo barabarani, wanacheza, wanakuambia tumpenda Mtume, wengine wanacheza mpaka dombolo wakidai kwamba wanampenda Mtume. Kwa nini wasiokuwa Waislamu wasielewe kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya upuuzi na mchezo? Kwa sababu sisi wenyewe Waislamu tufanya michezo na tukinasibisha katika dini yetu. Lakini nitawaambia hao wanaodhania dini ya Kiislamu ni dini ya upuuzi na mchezo, maneno ya hekima aliyesema, wakam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min fahmi saqimi, na ni wangapi waliotia dosari maneno ya ukweli na madhara yake yameletwa kwa sababu ya ufahamu mbovu waliokuwa nao. Kwa hivyo Uislamu si dini ya mchezo, si dini ya upuuzi. Msiwafanye wanaodhania Uislamu ni dini ya mchezo na upuuzi, Mayahudi na Manasara na makafiri, kwamba ni vipenzi vyenu. Allah ametukanya na hilo, bali Allah akasema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir Yuwadduna man hadda Allah wa rasulah, hawapati wale ambao kwamba wanamwamini Allah na wanaamini siku ya mwisho, wanampenda yoyote anayempiga vita Allah na mtume wake na siku ya mwisho, hata kama ni baba yao, hata kama ni ndugu yao, hata kama ni mtoto wao, hata kama ni familia yao. Bila shaka kule wao kupiga vita dini ya Kiislamu ni hoja tosha na ni dalili tosha ya kumfanya Muislamu asiweze kuwapenda wao. Waislamu, je, sisi tuwapenda wao ama tuwapendi? Anasema mmoja katika maulama, Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, idha aradta an ta'rifa al-islam min ahli zamanin fala tanzuru ila izdihamihim ala abwabi al-masajid wala irtifai aswatihim bilabbaik, lakin unzur ila muwalatihim lia'da'i ash-sharia. Anasema ukitaka kujua Uislamu usiangalie watu wanavojazana ndani ya misikiti, wala usiangalie sauti nyingi zinazotolewa watu wakienda haji bilabbaik labbaik allahumma labbaik. La, usiangalie hii, bali angalia ni namna gani wanavyopenda maadui wa dini ya Kiislamu. Utajua kina nani ni Waislamu, ni kina nani si Waislamu. Je, tuwapenda wasiokuwa Waislamu? I'lamu anna lidhalali subulan, jueni kwamba upotevu uko na barabara nyingi. Akhtaruha muwalatul kuffar, barabara mbovu zaidi ni kule sisi kuwapenda ambao kwamba si Waislamu, makafiri. Fa in kana lilmuwalati dalil, iwapo kuwapenda wasiokuwa Waislamu kuna dalili, fadaliluhu taqliduhum, basi dalili nzuri ya kuonesha sisi tuwapenda wasiokuwa Waislamu ni kule sisi kuwaiga wao, kule sisi kuwafata wao, kuvaa kama wanavyovaa, kuvua kama wanavyovua, kunyoa kama wanavyonyoa, kuishi kama wanavyoishi wao. Fa in kana litaqlid unwan, na ikiwa kuwaiga wao kuna unwani na title mzuri ya kujulisha hilo, fa unwanuhu alihtifal biayadihim, title mzuri ya kuonesha kwamba sisi tuwaiga wao ni kule sisi kusherekea idi zao. Waislamu, umeona wapi leo asiyekuwa Muislamu kuacha kazi zake kwa sababu kuna Eidul Fitri ama Eidul Adha ya Waislamu? Lakini leo mtu atafunga kazi yake kwa sababu kuna Christmas. Leo mtu atafunga kazi zake kwa sababu mwaka mpya umeingia. Leo mtu atafanya biashara yake iwe na discount, ipungue bei kwa sababu Valentine imefika. Lakini lini wao wametupunguzia au wameshirikiana na sisi katika sherehe zetu? Ndo mimi nikasema sisi tumekuwa wenye kufuata, na sisi tumekuwa mikia baada ya kuwa sisi ndio vichwa.